Biblia inasema uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Kama uhai wako umefichwa ndani ya Kristo, hofu inatoka wapi? Kama unafikiri natania, nenda kafanye zoezi nyumbani kwako. Tafuta chupa nyeupe vizuri, yani ile ambayo unaweza kuona ndani kuna nini. Tafuta panzi, alafu tumbukize kule ndani, funika, lakini mwachie apumue hapo juu, toboa kidogo, alafu mpeleke kwenye kuku wenye njaa, na ile chupa kaweke pale katikati. Wakati anahangaika kutoka, Utaona anarukia upande huu wa chupa, anarukia upande huu wa chupa. Ghafla kuku wanamuona. Kuku wakimuona wanajikusanya wote pale. Akirukia huku wanapeleka tui, wanakutana na chupa. Anarukia huku tui, wanakutana na chupa. Anarukia huku tui. Sasa kinachomkimbiza ni ile sauti. Kasikia tui, lakini hajaumwa popote. Na saa nyingine wewe unamkimbia shetani, hujaumwa popote, umesikia tu tui. Lakini kama uko ndani ya Kristo na unajua uko ndani ya Kristo, shetani akifanya tui unasema achana na mimi wewe. Uhai umefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana saa nyingine unasoma habari za mitume na unasoma habari za watumishi wa Mungu kwenye Biblia, unashangaa kwamba hawakuwa na hofu. Unajiuliza hawa walikuwa wanadamu kama sisi au nini? No, ukifichwa ndani ya Mungu, sio wewe unayeonekana, bali Mungu pamoja na wewe. Ndio maana ahadi kubwa ambayo Mungu alikuwa anawapa watumishi wake akiwapa kazi, ndani yao walikuwa wanaingia wanapata hofu, na wakipata hofu namna hiyo utakuta anawapa ahadi, nitakwenda pamoja na wewe, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hiyo ni ahadi kubwa sana inayoshughulika na hofu, inayoshughulika na hofu. Popote pale unaanza maisha mapya, utakuta Mungu anakupa mstari, anakuambia nitakuwa pamoja na wewe, nitaenda pamoja na wewe. Akishasema namna hiyo, usije ukafikiri mnatembea namna hii mapacha. Hapana, wewe unakuwa ndani yake na yeye ndio anatembea na wewe unatembea ndani yake. Haleluya! Wakikuona hawakuoni, wanaona utukufu wa Bwana unatembea, wanaona miali ya moto inatembea. Unasema umeipata wapi? Waibrania 1:14 anasema nitafanya watumishi wangu kuwa kama miali ya moto. Maana yake katika ulimwengu wa roho hawawezi kuonekana. Kwa nini? Uhai wao umefichwa.